Anaitwa nani? Watoto wa Adi. Katika watoto wa Adi mmoja alikuwa anaitwa, kupitia kidogo, lakini yule ndo alomsifu Mwenyezi Mungu aliyotengeneza pepo yule. Yeye aliunda pepo katika ardhi hii, kajenga pepo yake. Yaani anasoma Qur'ani, akiwa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasifu ndani ya Qur'ani, peponi kutakuwa na matunda, anatengeneza matunda, kutakuwa na hiki anaweka, mpaka akaitengeneza pepo yake imetimia. Umeelewa? Sasa ilipotimia ile pepo, imejengwa miaka 300 ile pepo, na mafundi walikuwa 300. Akachukua mali za mayatima zote akaziweka mule, dhahabu, kila kitu amekusanya mule. Pepo imetimia, haswa pepo. Haya, alipotaka kuingia katika ile pepo, baada ya kuambiwa pepo yako imetimia, Mungu alimwacha kama pepo iko hapa Foma, yamefika pale Tandika pale pale mwisho wa magari stendi, kama pale benki pale au pale polisi, anaanza kusikia harufu ya pepo yake inanukia. Akamwambia, wewe Shaddad, anaitwa Shaddad. Mmoja kwa anaitwa Shadida, mwingine Shaddad. Shadida bin Ad na Shaddad bin Ad. Shaddad ndo akajenga pepo hii. Sasa Mungu akamtuma Jibril, akamwambia nenda kamwambia yule muuni yule, mimi ndo niliyomwezesha kujenga hiyo pepo na niko tayari mimi kumjalia aingie, lakini kwa sharti. Sharti yenyewe aamini tu kwamba hakuijenga kwa uwezo wake, anaye Mungu na ndo mimi. Akikubali hilo tu, mimi nitamwambia aingie. Yule muuni alipofikiwa na Jibril akaambiwa, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Mungu anasema uamini kwamba hiyo pepo aliyokujengesha ni Allah muumbaji wa mbingu na ardhi. Ukiamini hilo tu utaingia. Akamwambia, sikiliza, pepo nimejenga kwa uwezo wangu mimi mwenyewe, sijui Mungu mimi, Mungu mimi mwenyewe, na naenda kuingia kwenye pepo yangu. Yeye mbona hakunijengea nikaiona? Pale pale Mwenyezi Mungu akamwangamia, akamdidimiza chini yeye na pepo yake. Ndo Mungu anayesifu hii pepo, anasema huu mji huu aliojenga anausifu, anasema irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fi bilad. Mji wa Iram unaitwa. Wakati wa maswahaba, kuna maswahaba walikuwa mpotea baharini, wakaukuta wa mji chini ya bahari upo. Lianna Allaha raufun rahim biibadihi, Mungu ni mpole lakini rahimu biibadihi, ni mpole mno kwa waja wake. Fa idha balagha alaqilu, anapofikia yule mtu mwenye akili, faqad balagha ila sinni alladhi, sasa huyu amefikia miaka ambayo yaqwa bihi ala alqiyami bilwajibat, ataweza au atapata nguvu bihi kwa kule kufikia bale na kwa hiyo miaka, ala alqiyami bilwajibat, kusimamia majambo ya wajibu. Wa ma'ahu alaqilu, lakini pamoja na hiyo bulugh, ma'ahu alaqilu, ana akili alladhi yumayyizu bihi baina ma yanfa'uhu wa ma yadhurruhu, ile akili anayo ambayo itakuwa inamwezesha yeye, yumayizu bihi baina ma yanfa'uhu, itakuwa inampambanulia yeye baina ma yanfa'uhu, kati ya kitu ambacho kinamnufaisha, wa ma yadhurruhu, na kitu ambacho kinamdhuru yeye. Wa kabla albulughi, na kabla hajafikia bale huyu mtoto au huyu mwanadamu, idha mayyaza al-ashya, kama atakuwa anaweza kupambanua vitu. Mtoto mwingine Mungu anampa akili tokea mdogo, sio kabla hajafikia bale. Sasa ikiwa kabla ya kufikia bale, sasa idha mayyaza al-ashya, akiwa anaweza kuvipambanua vitu, sahhat minhu al-ibadatu, itasihi ibada akifanya, min ghairi ijabi alayhi, bila kumwajibikia, Walakin yu'maru biha, ataamrishwa kwa hiyo ibada ala wajhi tamrin, katika upande wa kuchukulishwa mazoezi. Sawa, mtoto mdogo.